Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tuangazie sayari ya Jupiter, sayari kubwa zaidi katika mfumo wa jua. Ni sayari yenye uzito mara 2.5 zaidi ya sayari zingine zote, tofauti na hii hapa dunia yetu. Sayari ya Jupiter ina ukubwa kuliko sayari nyingine yoyote, lakini sayari hiyo haina material ngumu, badala yake imeundwa kwa gesi. Katika muundo wake ni kwamba asilimia 89 imeundwa na gesi aina ya hydrogen na asilimia 10 ni gesi aina ya helium, lakini asilimia 0.3 ni gesi aina ya methane. Sasa hii gesi ya methane ndio inayohitajika zaidi na wanasayansi kwa sababu ina matumizi katika dunia. Nafikiri unafahamu gesi ya methane. Lakini asilimia 0.026 ni gesi aina ya ammonium ambayo ni mbaya kwa maisha ya binadamu, ni sumu kabisa. Lakini asilimia 0.006 ni gesi aina ya ethane, ni gesi ambayo inahitajika pia katika matumizi ya binadamu. Katika anga kuna vitu vingi vinavyong'aa ukiweza kutizama, lakini kinachong'aa zaidi ni mwezi, kinachofuatia zaidi katika kung'aa ni sayari aina ya Uranus, lakini kinachofuatia zaidi ni Jupiter. Kwa hiyo vitu vitatu vinavyong'aa zaidi, Jupiter ikiwemo, yani mwezi, Uranus na Jupiter. Nikwambie kitu kuhusu sayari hii ya Jupiter. Sayari hii ya Jupiter mpaka mwaka 1975 ilikuwa inajulikana kuwa ina miezi 12. Yaani kama ilivyo dunia ina mwezi mmoja unazunguka ambao watu tunauona unaandama na kuandama. Sayari ya Jupiter ilikuwa inajulikana kuwa na miezi 12 kwa utafiti wa kina Galileo. Lakini kufikia mwaka 1994 ilipokuja kuchunguza ikagundulika ina miezi 69. Yaani miezi 69 yote inaizunguka sayari ya Jupiter. Lakini pia katika kuangaza tukaangazia kitu gani? Tukaangazia spidi ya kulizunguka jua katika obiti yake sayari hii ya Jupiter. Lakini pia tukaja kuangazia muda inayochukua kulizunguka jua. Tukaja kugundua katika ifuatavyo kupitia NASA. NASA wanasema hivi: sayari ya Jupiter inalizunguka jua kwa miaka 11.8 kumaliza mzunguko mmoja, inatumia miaka 11.8. Hiyo ni sawa na siku 4332 na nusu. Na inazunguka hivyo kwa spidi ya kilomita 50,000 kwa saa, kilomita 50,000 kwa saa. Uzito wake ni mara 2.5 ya uzito wa sayari nyingine zote zinazobaki zikiunganishwa. Hiyo ndiyo sayari ya Jupiter, sayari kubwa zaidi katika mfumo wa jua. Sasa ilikuwaje? NASA walituma kifaa chao ambacho kiliingia katika anga za juu kikaenda katika sayari ya Jupiter kisha kuizunguka sayari hiyo kwa mbali. Kumbuka hakiwezi kutua katika sayari hiyo kutokana na kwamba kama nilivyokueleza sayari hiyo ni gaseous giant, yani sayari inayoundwa kwa gesi na si material hard, yani haina miamba migumu kama tunavyoona kwenye sayari kama Mars au Dunia. Badala yake sayari hii inaundwa kwa mifumo ya gesi, yani ni gesi, muunganiko wa gesi mbalimbali umeunda kitu kikubwa ambacho ni sayari hiyo. Inaenda mpaka kwenye sayari aina ya Pluto na sayari iitwayo Saturn. Zote hizo zinaundwa kwa gesi. Katika mfuatano inaanza Mercury, inafuata Venus, inafuata Dunia, inafuata Mars, then inafuata Jupiter kabla ya kufuata Saturn, Neptune kisha Pluto. Hata hivyo, sayari ya Jupiter sio sayari inayochukua muda mrefu zaidi kuzunguka jua ukilinganisha na sayari ya mwisho kabisa Pluto ambayo iko nje zaidi na mbali zaidi na jua na mzunguko wake ni mrefu zaidi na inachukua muda mrefu zaidi ya sayari ya Jupiter. Lakini kitu kimoja nataka nikuulize ndugu mtazamaji wangu, baada ya kuwa umefahamu utafiti unaofanywa na NASA na uliofanywa hata siku za nyuma kuhusu sayari ya Jupiter, na bado wana plani mwaka 2025 kwenda kuchunguza zaidi Jupiter, lengo ikiwa ni kuchunguza kama wanaweza kupata hiyo gesi ya methane lakini na ethanol kutoka kwenye sayari ya Jupiter kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kumbuka NASA wanaangalia chochote ambacho kinaweza kuwa resource au rasilimali kwa ajili ya matumizi ya binadamu katika dunia. Je, unafikiria nini? Ni sahihi kwa watu hao kwenda kuchunguza na kwenda kuchukua gesi zilizopo katika sayari nyingine kisha kuleta katika dunia? Haina madhara hii? Na je, unafikiria, usifikirie kisayansi, je, katika mfumo wa jua haiwezi kuleta madhara unavyofikiria wewe kwa mtazamo wako? Lakini pia tuambie kitu kimoja, je, unafikiri watafanikiwa katika swala hili? Twende pamoja. Kisha wakati unatoa ma-comment hapo, like video hii na pia subscribe hapa chini Jenafa TV. Karibu sana.